الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. نزلت هذه الآيات الأربع من صدر هذه السورة في قصة خولة بنت ثعلبة، أي خولة بنت مالك، مع زوجها أوس بن الصامت. كان في حالة الغضب قائلا: أنت علي كظهر أمي. وكان الظهار في الجاهلية طلاقا، فانطلقت المرأة إلى رسول الله وتشكو حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها، ونزل الوحي ببيان حكم بما وقع فيه من الظهار، وبقي تشريعا إلى يوم القيامة. Enyi ndugu Waislamu, kwanza kabisa nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia nichukue fursa hii kumshukuru Allah kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Lakini pili, kumshukuru zaidi Allah kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, Sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum. Alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe na yule tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na hata ukizingatia mtume mwenyewe ana hisia, ana mapenzi nasi, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua, alipewa maombi kwa ajili ya wafuasi wake, na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Akhwata al-iman, nimesoma Suratul Mujadala, ukipenda jina jingine Suratu Mujadila. Hii ni sura ambayo qad samia Allahu, hiyo ni sura ambayo peke yake ina aya 22, na ni sura imekaa kipeke yake ndani ya Qur'ani kwa sababu kila aya ina lafdhul jalala mwanzo mpaka mwisho. Hakuna sura iliyopangika kama hiyo. Kila utakaposema inna Allaha sami'un basir, kila utakapogusa lazima aya itaanza au itaishilizia na lafdhul jalala. Lafdhul jalala ni jina la Allah, na hii ni taukid. Kila linapozungumzwa jambo basi lazima ingie lafdhul jalala. Ingie katika suratu Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu ila akhir alaya. Kwa sababu jambo la kumsalia mtume ni jambo kubwa, si jambo dogo. Huwezi ukasikia inna rabbu, lazima itaingia lafdhul jalala. Inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa malaikatahu, pamoja na malaika wake. Yani ukiona pahala lafdhul jalala, message ya mbele ifungulie masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Ni neno zito linazungumzwa tabaan. Unaona kama hapo yeye Mwenyezi Mungu isitoshe na malaikaze. Sawa useme presidenti na mawaziri wake, kisha unasubiri wanafanya nini? Anasema yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume. Ikaja amri sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wapenzi wa Allah waumini, sallu alaihi, na nyinyi msalieni. Afu akaongeza wasallimu, msalieni alafu na salamu. Kuna sala mbali na salamu mbali. Yeye Mwenyezi Mungu hajajihusisha kujipa salamu za mtume, kwa sababu wanaosalimiana ni wanaoachana. Mimi na wewe leo tukikutana tutasalimiana, tulikuwa hatuko pamoja. Lakini Mwenyezi Mungu hampi salamu mtume kwa sababu hamwachi, muda wote yuko naye. Ndio maana ikaja fi'lun yufidu istimrar, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Mahala shahidi imeingia lafdhul jalala. Na hii suratu Mujadala ni madania hii, kila aya ina lafdhul jalala, basi ndani yake kuna mambo mazito. Ina kama sababu nuzuli 5 ama 6 suratu Mujadala. Nazalat hadhihi alayati al-arba min sadri hadhihi sura, zilishuka aya za mwanzo katika hii sura huko Madina, baada ya kuwa imetingishika imeyumba nyumba ya mwanamama mmoja muumini, alikuwa akiitwa Bi Khawla bintu Malik au Khawla bintu Thalaba. Hivyo Sayyida Khawla Mume wake alikuwa mtu mzima kidogo, na utu uzima na mambo yake, kama mida ya alasiri hivi, akamwambia mke wake, uridu kili firash, nahitajika kufanya starehe na wewe. Lakini Sayyida Khawla asema ana ala udhu, baridi hii Madina, mimi nimechukua udhu, wacha nisali, alafu jambo lako baadaye litaendelea. Lakini unajua spam zikishakuwa open, mwingine subira yake ni ndogo. Akamwambia Khawla, wewe nimekuzawij au wewe ndio umenizawij? Mume nani hapa? Mimi nishakwambia bwana, kuwa na subra, hutaki basi. Akazungumza maneno mazito, ambia sasa kama msimamo wako ndio huo, anti alayya kadhahari ummi, wallahi naapa mimi nikikugusa wewe kana kwamba nimegusa mgongo wa mamangu, kalaukui ala ammati au khalati au ukhti, nikikupata wewe hesabia kama nimemwingilia shangazi yangu. Maneno mabaya haya. Haya maneno sawa bin sawia ni ile kumwambia mwanamke sina hisia na wewe, sikuoni lolote, si chochote, mshamba mshamba tu, bahati mbaya tu mimi kukuoa. Maneno ya udhalilishaji haya. Wakana dhiharu fil jahiliya talaqan, na ilikuwa dhuhari kipindi hicho, ilikuwa maneno hayo inatosha ni talaka tu. Basi baadaye ile hasira inakwenda inaondoka. Baadaye akaambia Khawla bintu Thalab, njoo mke, njoo mke wangu. Akaambia sawa, lakini maneno mabaya leo unanifananiza mimi na mamako, huna hisia na mimi, sikubali kufanya starehe na wewe mpaka nikamshtakie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantalaqat almar'a ila rasulillah, akatoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mtume. Watashku halaha, akaanza kushtakia hali yake, wa hala atfalaha, na watoto wake, wa dha'fa zawjaha, na udhaifu wa mume wake. Ambia ya Rasulullah, inna Ausa bin Samit qad tazawwaja bi, ewe Mtume wa Allah, huyu bwana Aus kanioa mimi nikiwa binti mdogo, akaufaidi ujana wangu, kikakosa thamani kifua changu, wa dha'fa batni, amenzalisha sana, leo ananiambia anti alayya kadhahari ummi, eti mimi ni sawa na mama yake ya Rasulullah. Wanaume wenye maneno ya kujeruhi, hakutambua thamani ya mapenzi ninayoyapenda, naweza nikaishi naye huyu ya Rasulullah? Mtume ambia, kakuambia hivyo? Ndiyo. Ambia ma araki illa waqad harumti alayhi, fatwa yangu mimi kama mtume wake Allah, huyo ni haramu yako, usikae naye, mume mbaya huyo, achana naye. Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, umelitizama vizuri hili jambo, tuna watoto hivyo, nikisema niachane naye watakufa njaa, mimi sijui kutafuta riziki, kwa hiyo wote hawajau watakufa njaa, itakuwaje hapa? Nikisema nimwachie dhau, wote wanapotea. Al-ummu madrasa, hajui kulea, tarbia anayo mama, atawapoteza watoto wangu, hakuna njia nyingine. Mtu anasema ma amartuka bishani kibishai, mimi bwana zaidi ya hivyo sijui chochote tena, lakini hicho ndo nilichokuambia. Akasema ikiwa kwako nimekosa njia, basi ashku ila Allahi hajati, niachie mimi nimshtakie Mwenyezi Mungu shida yangu. Ndo pale pasema watashtaki ila Allah, ashku ila Allahi hajati, tarfaa rasaha ila sama, yule bibi akanyanyua kichwa chake kuelekea mbinguni. Watashku halaha, akaanza kuishtakia hali yake, akamlilia Mwenyezi Mungu. Thumma faraja Allahu qurbatuha, Mwenyezi Mungu akamsikiliza mwanamke wa Islamu, akamsikiliza Sayyida Khawla. Nisikilize twende vizuri, bado mada ya leo hujaielewa inalenga nini, lakini huyu bibi atakuwa ndo barabara ya kuingia katika darsa letu la leo la khutba ya Ijumaa. Akamshtakia Mwenyezi Mungu. Mtizame Saida Aisha asema tabaraka smullah. Saida Aisha anasema wallahi umetakasika usikivu wake Allah. Kunna fi hujratin wahid, wallahi mimi na mtume na yule bibi Tulikuwa chumba kimoja, yule bibi kakaa pembeni na mume wangu, sisikii chochote, nasikia tu analia sisikii hata anasema nini. Lakini Mwenyezi Mungu mbingu ya saba kamsikiliza huyu mama huyu. Wanazala alwahi, pale pale ukashuka wahai huu, qad samia Allahu qawla allati. Angalia, ni qad ya tahqiq, ni kitendo hicho kutoka mbinguni. Qad samia Allahu qawla allati, ismu mausul, hakika amesikia Mwenyezi Mungu kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, kakuletea kesi ya ndoa na mumewe. Watashtaki ila Allah, kamshtakia Mungu aliposema ashku ila Allahi hajati wallahu yasmau tahawurakuma. Mwambie Mwenyezi Mungu kashasikia majibizano yao, kashasikia kesi yao. Ilitokea siku moja Amir al-Mu'minin Umar alifunga safari na askari wake, idhi shamsu talia, wanasema jua lilikuwa kali sana na hawana miamvuli wala maji. Mbeleni akasimama bibi mmoja akasema, stop, huo msafara naomba usimame. We mama, una hadhi gani ya kusimamisha askari wanajeshi? Shida yako nini? Asema namtaka Amir al-Mu'minin, namtaka rais mwenyewe niongee naye. Wewe unamtaka rais? Ambia ndiyo, nataka nizungumze naye. Akamkabili Umar. Angalia maneno aliyoyasema si mazuri, makali. Ambia laqad kunta umairan alana umaran. Yani umairan ni tasghir, kama ukisema bunayya, yani kitoto kidogo, mtoto. Kuna waladu na kuna wailad, mtoto na kile kidogo. Kwa hiyo ukisema Umar ni Umar kwa heshima zake, lakini Umairan kiji Umar. Mama ambia Umar, kunta umairan, wewe ulikuwa kiji Umari, huna mbele huna nyuma. Alana Umaran, sasa hivi ushakuwa rais na wadhifa na vyeo hivyo na nyota, unajiona Umari mkubwa. Wallahi taqillah, we kaka, muogope Mungu. La tahkum fina bil adli, huna uadilifu katika hukumu yako. Wala tutina bil jazli, hata hutupi chochote katika Baitul Mal, unatupa kuonjaonja yote familia yako. Kuna watu wengine wanakabili tu viongozi. Muogope Mungu. Mimi maneno yangu nakwambia, muogope Mungu, moto humo. Askari walikasirika sana, unawezaje kumkabili mtu mzima kama huyu? Wakasema, Amir al-Mu'minin, ruhusu jeshi liondoke, achana na huyo ajuza, mwanamke mzee huyu, nafikiri akili zake haziko sawa. Umar akasema, wallahi huyu mwanamke nitamsikiliza, sitaondoka hapa hata mpaka siku ya Kiyama, isipokuwa nitaondoka kwa udhuru wa sala. Nikisikia Allah naye ananiita hayya ala sala, nitakwenda kusali, afu nikishamaliza kuswali nitarudi nimsikilize huyu mama mpaka amalize. Akazidi kumnyongorota Umar maneno makali, na Umar asema basi nishakusikiliza, nitakutekelezea matlaba yako mama. Na Umar si kwamba alikuwa hahukumu kwa uadilifu, subira aliyokuwa nayo. Kisha watu wakazidi kuwa na hasira, mbona anakutukana, mbona anakuvua heshima mbele yako, si hatuwezi kumsikiliza. Amir al-Mu'minin Umar akageukia akaambia, mtaachaje kumsikiliza mwanamke huyu? Kwanza mnamjua ni nani? Ni Khawla bintu Thalaba. Mimi niko Madina, niko Maka, nishindwe kumsikiliza na kati Mwenyezi Mungu mbingu ya saba kamsikiliza bibi huyu? Kama hamjui ndo Khawla bintu Thalaba. Mwenyezi Mungu kamsikiliza. Wote wakakaa chini, huyu asikilizwe. Mwenyezi Mungu alimsikiliza. Si huyu tu, wanawake wote wasikilizwe, wanawake wote wasikilizwe. Kwa nini wanawake wasikilizwe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amemjalia mwanamke, amempa dhima kubwa wallahi kuliko mwanaume. Na hata Uislamu ulitambua tokea kale thamani ya mwanamke. Ulimwengu wa kale ulikuwa hauitambui thamani ya mwanamke, ya lalasaf, mpaka ulimwengu wa leo wanamtweza, wanamdhalilisha, wanamdestroy mwanamke, hawamjui mwanamke ile thamani yake. Lakini Uislamu ndo chombo cha mwanzo, faharara almar'a, uliokuja kumpa huria, uliokuja kumpa freedom mwanamke na heshima yake, na ulimfuata kidogo kidogo ukamtukuza mwanamke. Mwanamke amepewa dhima kubwa, kwa sababu wanasema mwanamke ndiyo mama wa dunia nzima. Mwanamke ni mama wa dunia nzima.
Mwanamke alijizaa mwenyewe, kisha akazaa wanaume, kisha akazaa wanawake. Ukiona wanaume wote leo walioingia msikitini hapa, hawa wote wametokamana na mwanamke. Lakini pia ukiwaona wanaume na wanawake wanaozunguka mabarabara, wote hawa, yani ukimsikia mtu anaingia leba hawezi akawa mwanaume huyu, bila shaka atakuwa ni mwanamke. Ukimsikia mtu leo ana operesheni ya kujifungua pengine afe, huyu bila shaka atakuwa ni mwanamke. Sasa Allah akasema, nyinyi madaia, nyinyi wanaume, nyinyi Waislamu, waashiruhunna bilma'ruf, kama mnataka kuelewana naye Allah, ishini naye kwa wema mwanamke. Hii dunia Mwenyezi Mungu kaiumba spesheli kwa ajili ya wanaume. Dunia ni mfano wa pepo, lakini Mwenyezi Mungu akamwona mwanaume ana udhaifu, hana utulivu, akamuumbia kiumbe mwanamke. Hata pepo haikuwa tamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu alivyomuumba mzee Adam akamwona ni wahshi, ni mutawahishan, akamuumbia mwenzie, akamuumbia mwanamke. Uislamu uliwasogeza mbele sana wanawake, mpaka siku moja Mtume akatoa khutbatun ala khatiban ala qaumihi, maneno kuhutubia kaumu yake, akasema khairukum man taallama alquran. Hiyo ya kwanza, mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani wa allamahu, na akaisomesha. Hakuishia hapo, kuna mbora mwingine kama huyo anaisomesha Qur'an, asema khairukum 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 li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa ahli yake nyumbani, ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake nyumbani, na mimi ni mbora kwa mke wangu nyumbani bila ya kiasi. Ukitaka kumjua mbora wa watu ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake nyumbani. Wallahi, na suna tulizokuwa nazo hatuna ubora wowote mbele za ahli zetu. Wanasema ulama, hii dunia hii imezungukwa na machozi ya wanawake. Dunia imezungukwa na damu minadumu, lita za machozi ya kina mama. Wanasema mwanamke analia kwa muda mrefu sana kuliko hata mwanaume. Mwanamke analia kuanzia Januari mpaka Januari ya mwaka wa kesho, unamkuta mwanamke analia. Kila ukipita kona, machozi ya wanawake yanamiminika. Na wanaomtoa mwanamke machozi ni wanaume kwa miamala yao mibaya sana. Waislamu sisemi sana, lakini kuna vitu viwili hivi ndio vinavyokugharimu maisha yako. Hivi vitu viogope kama ukoma. Kitu cha mwanzo ni damu, ni tone la damu. Damu. Ukimwaga damu ya mtu tone moja itakukosti, na muuaji auawe. Maneno ya mwisho ya Mtume katika Hajjatul Wada asema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ila an talqauna rabbikum. Mimi naondoka jamanini, lakini damu zenu, damu zenu. Na hadithi ziko mbili, awalu ma yuhasabu al-abdu yauma al-qiyama as-sala. Hiyo mbali, cha mwanzo kuhesabiwa, hizi ni hesabu, pengine zikapatia, pengine ukazidishiwa mfano wake. Cha mwanzo kuhesabiwa siku ya kiyama ni sala, lakini awalu ma yuqdha bihi al-abdu yauma al-qiyama, lakini cha mwanzo kuhukumiwa, hesabu ina nafuu, ukianza kuhesabiwa bado adhabu. Lakini cha mwanzo kupewa hukumu na kuadhibiwa siku ya kiyama, Mtume asema asifaku dima, ni kumwaga damu. Tunawashangaa Waislamu ambao wanashabihisha Uislamu na mauaji, na wakati Mtume anasema au Qur'ani inasema man qatala nnas, atakayeua mtu mmoja kana kwamba kaua watu wote dunia nzima. Mtizame Saina Habil na Saina Qabil. Qabil alimuua ndugu yake. Watlu alaihim naba ibnai Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Alimwambia mdogo wake nitakuua, na kamuua.
Basi leo kila atakayemwaga damu kwa kuua, dhambi zote zinazunguka zinaenda kwa Sayyidina Qabil. Atakuwa na mzigo mkubwa siku ya Kiyama. Tone la damu kilahuma. Tone lake la pili wezani wake ni tone la chozi Muislamu. Hili tone la chozi, machozi yana jarima nzito kabisa. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Anataka machozi mpaka Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Siku ya Kiyama ni siku nzito, ina haulu, ina vituko, ni watu watahaha. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Siku nzito inatisha, lakini kuna watu watapumzika. Miongoni mwa watu watakaopumzika ni yule mtu ambaye alikaa peke yake, hakuna anayemuona, akaona udhaifu wa nafsi yake, makosa yake, akaona azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, fafadhat ainahu min ad-dam'i. Baada ya hapo akamwaga machozi. Yale machozi ni machozi ghali mno, yale machozi yale. Haya machozi ukimlilia Mwenyezi Mungu atakupa pepo siku ya Kiyama. Lakini nikwambie thamani nyingine ya machozi, mitume wote ni 124,000, lakini wale rusul waliotumwa kwa watu wako 314, hadithi nyingine 313. Mitume daraja yao ni kubwa. Miongoni mwa mitume, wa inna Yunus la minal mursalin, Nabii Allah Yunus ni miongoni mwa mitume. Idh abaqa ila alfulki almashhun, alivyokuwa abdun abiqun fasahama. Idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Nabii Yunus aliomba dua watu wake kuangamizwa, ili si tatizo, na adhabu ikapangwa ili waanze kuangamizwa. Kisha akaondoka katika ule mji, watu wakaona mbingu imebadilika, adhabu inakuja. Wale watu walitafuta njia, wakaona Mwenyezi Mungu anathamini machozi Waislamu, wakasema hii adhabu ikija na Yunus hatumuoni, haimwachi kuku wala binadamu wala ndege. Sasa cha kufanya, kila mmoja ambaye anafuga mbuzi wake, kama yule mbuzi ana mtoto mdogo, mnyang'anye yule mtoto. Utaona mbuzi atalia na mtoto atamlilia mama yake, watatoa machozi. Yale machozi, we tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu, machozi ya mbuzi, machozi ya kuku, machozi mpaka hata wale kina mama wanaonyonyesha. Leo mtoto mwache alie akauke, usimpe manyozi, tataka atoe yale machozi yake yale, alafu we tia nia, na we mama lia, na watu wazima tulie. Siku hiyo wakanyanyua mikono, zikamiminika lita za machozi. Ndani ya Qur'an inasema hakuna kijiji chochote tulikipelekea adhabu yetu ikarudi isipokuwa kijiji cha Yunus ibn Matta. Walivyoonyesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab warafana imanuhum, tuliwaondolea adhabu kwa sababu ya machozi. Hata Sayyidina Yunus akashangaa adhabu haijaja, na hata asijue kwa nini haijawahi kutokea hata siku moja, kwa sababu walimiminisha yale machozi. Sasa wewe kwa ujabari uliokuwa nao unamwaga damu za watu, hujui thamani yake ni kiasi gani, lakini pia unawateremsha watu machozi. Miongoni mwa watu ambao ni vibaya sana kuwashusha machozi ni wanawake. Machozi yamegawanyika makundi yafuatayo. Wanasema kuna machozi ya mwanzo, haya ni machozi ya laana, lakini pia kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya sumu. Machozi yapo karibia aina 10. Haya machozi haya yote, mwanaume kamtoa mke wake machozi. Wanasema mwanamke, kuna machozi ya huzuni, kuna machozi ya kuumia. Wanawake wengi ukiwatizama nyusoni mwao, nyuso zao zimejaa machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Moyo ukiumizwa, wanasema mwanamke mwenye hasira moyo wake alotoneshwa na kuumizwa, basi akilia machozi haya huwa ni machozi ya laana. Yani mkeo ukimtendea vitendo vibaya ukamdondosha machozi, tone lake moja la chozi linashuka na matirioni ya laana nyingi sana. Ndio maana wanaume wengi wamefungwa mikono. Wanawake wanalia kwa njia tatu. Wanawake wana tabia, kwanza anaanza kulia ndani kwa ndani. Usione hufanikiwa, sema mbona mimi sijamuona kalia, amelia. Wanasema mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Unamuudhi lakini anaugulia moyoni ndani kwa ndani.
Kwa nini analia ndani kwa ndani? Anaficha machozi yake, hataki dunia ione machozi yake mwanamke. Lakini Allah anayahesabu hayo machozi. So machozi hayatakiwi kushushwa hivi hivi. Mtume kakataza kuhuzunisha. Mtume kasema mbora wenu sio anayesali sana, sio anayetoa hutuba masaa 5, yule mbora kwa mkewe. We mke wako, hayo maneno yako, hivyo vitendo vyako, hivyo kumpiga, hivyo kumdhalilisha. Hujui wanawake wana haki kwenu Waislamu. Ihsani hakuna. Yaani ukiwaona watu msikitini unasema wallahi huyu ndo Amira al-Mu'minin. Nenda nyumbani kwake hana muamala. Ijumaa ya leo kaja hata salamu na yule mtoto wako hayumo. Unajua maana ya mke na mume? Mke na mume ni wawili wanaosaidiana kwenda paradise, kwenda peponi. Wewe huwezi kusurvive, huwezi kuitafuta pepo bila ya mke, ili haliwezekani kabisa. Isipokuwa man tazawaja, anayeoa, faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Kabla hujaoa una dini nusu, ndugu yangu. Hiyo dini nusu itakupeleka wapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio maana kila mtume kaoa, mpaka mtume asimama ruhubani fil Islam, hakuna bachira katika Uislamu. Sunna ni kuoa. Hii ni sunna tilambia, sunna kubwa hii. Mke wako ni msaada mkubwa kukamilisha dini uliokuwa nayo. Nenda sabilillah mara milioni, bado dini yako pungufu kama huna mke. Angalia misikiti tunavyoiheshimu kwa sababu inatupa dini. Angalia vitabu tunavyovitukuza, ukikishika unakibusu kwa sababu kinakupa dini, unahifadhi. Mbona mke wako huoni yeye kakupa dini kubwa kuliko hivyo, wewe huoni hili? Huyu mke ni msaada mkubwa sana. Angalia Imamu Abu Hanifa maskini, kamzika mkewe dhuhuri, magharibi imamu kaoa tena. Wasema la haula, imamu si usubiri, ambia nisubiri nini? Mauti yanakuja. Mwenzangu kafa na dini kamili, leo nikifa mimi sijaoa nitakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna masali spesheli kwa sababu ya mabachera. Mke anaongeza dini kweli kweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameona wasiwasi wa watu upo katika riziki, akaahidi pia watu wakioa hufanikiwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Watu wakioa tu wanapata sakani ya maisha, wanapata utulivu wa maisha. Sasa huyu anayekuongezea dini itakiwa umheshimu sana, na ukienda kinyume chake una balaa. Kwa hiyo mwanamke akitoneshwa jambo la mwanzo anaanza kulia ndani kwa ndani, hakuna atakayejua. Wanasema anayegundua huzuni za mwanamke labda ni yule mtoto wake anayenyonya. Kama ananyonyesha yale maziwa yanakuwa machungu. Mwanamke mwenye hasira sana anatoa machozi ya sumu. Lakini ikiwa too much, wewe mzee umezidi vituko, basi unamkuta mwanamke analia nje. Ukimwona mwanamke mkeo anadondosha machozi nje, ujue ameshalia ndani kwa muda mrefu sana. Narudia tena, kama mkeo ushawahi kumshuhudia na kulilia, ndugu yangu Muislamu, hajaanza kulia hapo, amelia ndani sana, imekuwa too much, analia mpaka nje. Na machozi ya mkeo yakitoka nje, watoto wakiyaona tu, zile huzuni zinatoka kutoka kwa mama zinaingia kwa watoto. Ndio maana unakuta watoto wengi leo hawana mapenzi na baba zao kabisa, hawana mapenzi, wanaliza mama zao sana. Sasa mkeo ukimwona anatononesha chozi, wanasema lile tone la chozi lile likidondoka linashuka na material ya laana. Ukisikia laana ni laana kubwa, matrudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehema za Allah. Umemtononesha moyo wake, umeuvunja moyo wake. Si afadhali uvunje msikiti wa Kaaba kuliko kuvunja moyo wa muumini? Tena muumini mwenyewe ni muumina. Mwanamke humsikilizi, Mwenyezi Mungu kamsikiliza. We mke wako unampuuza, unamliza, unamtoa machozi. Na ndio maana wanasema yapo pia machozi ya kumsindikiza mwanaume. Wa baba, kuna baadhi ya wanaume anajitahidi, Sheikh Idi, nimekuja nitafutie mke mzuri, anatafutiwa mke mzuri, wanakaa miezi miwili wanashindana, wanaachana. Anamaliza tu ustadhi huyu wanawake mpaka sasa hivi ashaoa wanawake 10, hatulii nao, anafanyia kila kheri. Lakini kwa nini hatulii nao? Kumbe mtaani Yuko mwanamke alimrubuni, yale machozi yanamsindikiza. Wanawake wanalia sana. Wako baadhi ya wanawake leo wanalia kwa sababu alikuwa ameishi na mume wake, wakachuma mali, mume Allah kamchukua. Hivi sasa anafukuzwa kwenye nyumba yake, hapewi mirathi ya mume wake, anafukuzwa na watoto. Unakuta wanaanza kwenda kesi mahakamani. Ikishafika kesi mahakamani, hakimu anahongwa chochote kidogo, huyu mwanamke anaanza kupigwa danadana, anafukuzwa na watoto, anahangaika mtaani, anaanza kuwa maskini, mama ntilie kukimu mahitaji yake. Unamkuta mwanamke anaanza kumwaga machozi. Anaachaje kulia mwanamke machozi? Lakini si huyu. Yuko mwanamke na wewe unamjua, ulimfuata, unajua Mwenyezi Mungu kaumba vitu viwili, istimaa na basar, ala ya kuona na ala ya kusikia. Na siku zote sikio limepewa kipaumbele kuliko kuona. Soma aya zote ndani ya Qur'an, inna Allaha sami'un basir. Huwezi ukakuta inna Allaha basirun, hukuti popote. Kwa hiyo ukiona kimepewa kitu kipaumbele, hiki kina thamani kuliko kilichobakia. Kwa hiyo wewe mwanaume umewekewa ala ya kuona, ukimwona mwanamke vile alivyo ndio unampenda, lakini yeye kaekwa ala ya kusikia, asikie maneno mazuri. Sasa wewe mwanaume hivi sasa, kwa sababu unamtaka huyu mwanamke maskini, amevaa hijabu zake, amevaa nikabu zake, amevaa gauni zake, wewe kuna kitu tu unakihisi unataka kukiona. Kwa hiyo unampa ule ugonjwa wake, unaanza kumchumia maneno mazuri, maneno matamu, unamwahidi utampenda, unamwahidi utamuoa, unamwahidi kila saa meseji ukurasa mzima, lakini ndani ya nafsi yako unajua huyu simuoi abadan. Unauchuma moyo wake, so ndo maumbile yake, anaanza kukuelewa mwanamke. Nikwambie kitu kimoja, mwanamke yeyote utakayecheza na hisia zake, hata kama hujamuoa, Allah atakuhukumu hapa hapa. Unachezea mabinti za watu, ukaanza mpaka akafikia mapenzi, anaitwa shaghafu ya mafuriko, haoni hasikii, kumbe unamchezea. Kisha baada ya pale unakubaliana naye, unatafuta twende gesti gani, unakwenda katika gesti ile, unamfungua binti wa mwenzio nguo zake, unamzini, pengine alikuwa ni msichana, unamharibia usichana wake na mimba umempa, kisha unamkimbia mzima mzima. Huyu mwanamke kama ni masomo ushamharibia, anafukuzwa nyumbani, anaanza kumwaga machozi mwanamke. Unakuta mwanamke huyu anaanza kwenda kliniki peke yake, unamkuta mwanamke anatoa machozi. Lakini kadri tumbo linavyozidi kukua, akilitizama lile tumbo analia, anamwaga machozi huyu binti. Allah anaona. Mwisho kabisa, hata siku anakwenda leba kujifungua, anakwenda kujifungua leba peke yake, analia mwanamke. Baadaye anajifungua mtoto wake, akimtizama mtoto asiokuwa na baba, make yeye ni single mothers, analea mtoto bila ya baba. Kila akimtizama mtoto analia mwanamke. Hana future, hana elimu, shamharibia. Unakuta sasa anaanza kuuza miogo, anaanza kuuza nyanya kwa masinia, mtoto mgongoni, anafuta riziki kujikimu, analia mwanamke. Haya machozi haya, Allah ndo alosema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema, na ndo Uislamu. Wewe umeishi naye kwa wema. Sasa unakuta leo umejiona ustadhi wewe, unajiona umetubu wewe, kila ukioa unakorofishana na wanawake, talaka kila siku. Shegani wewe unaoa kila siku unaacha, kumbe mtaani kuna chozi la mwanamke linakusindikiza. Wangapi wanaliona mabinti za watu wamewaterekeza, hakuna kupita. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimedhibitiwa, Allah anaona yote. Wanalia sana wanawake hawa. Mwingine ni mkeo kabisa wa haki, hana matunzo, hana maneno mazuri. Mara nyingine unamtelekeza mkeo mpaka ile riziki ya kula na tumbo lake la mimba, mwanamke anakuja mpaka kuomba msikitini, eti mwanamke wa shekhe wa imamu wa ustadhi yuko huko sijui BAKWATA, kwa sababu hapati khidma, anadhalilika mwanamke, na wewe ndo unamdhalilisha. Yani katika muamala na wanawake tumefeli. Ndio maana unakuta wanaume wengi wana madeni makubwa, kazi zao hazisimami, lakini pia wanaumwa maradhi kiasi ambacho wanatumia madawa mengi, hata na natija na ufumbuzi wa maradhi yao hayaonekani. Kumbe machozi yale wanawake yale.
Mtume hakuwahi kumliza mwanamke wala masahaba, bali alimkuta sahaba mmoja kagombana na mke wake mpaka kamkata mke wake mkono. Mtume akaambia, wewe talika, mpe talaka, hamna mapenzi, wewe hujui kuishi na wanawake, huwezi kuishi na wanawake. Ana ndugu yake wa kunyonya naye ziwa moja anaitwa Uthman ibn Mad'un. Siku moja Mtume anapita tu pahala, anaona wanawake wanafurahi, lakini mwanamke mmoja usoni mwake mutawasir al-ahaz, amehuzunika, hana hata raha. Mtume hajapita hivi hivi, anajali wanawake. Akamtuma mkewe Saida Aisha, ambia, hebu kamuulize yule bibi ni mke wa nani, mbona hana raha, ili limenigusa. Mtume Saida Aisha akamwambia, we bibie, una nini mpaka mtume kaniuliza? Ambia, mimi si ndo ndugu wa ndugu yake Uthman bin Madhun. Uthman ni ndugu wa kunyonya ziwa moja na Mtume. Asema, kipi kimekupata? Ambia, huyu hajui kila kitu kina haki yake, udarueshi umemzidi. Naharan fi siyaman walailan fil qiyaman qawaman sawama. Kila siku nikimhitajia kama mke wake, ambia amefunga kila siku. Lakini pia usiku nikimnyemelea, ambia mimi nasali. Asa umeniolea nini? Mimi nimetoka kwetu nimekufuata wewe, sasa hatuna hata muda. Ili Mtume akaona ni kubwa, akamfuata Uthmani akamwambia, njoo, kigezo wako nani? Ambia, anta ya Rasulullah, mimi ndo nakufuata wewe, suna zangu nachukua kwako. Mtume akamwambia, la, unifuate. Basi kama unifuata fanya kama tunavyofanya. Ambia, nafanya ya Rasulullah. Mtume ambia, atasuma bin nahar, kwanza unafunga mchana? Akaambia, siku zote. Mtume akanoti, hili ndo tatizo. Atakuma billaili, usiku kiamu? Ambia, sijawahi kupumzika kiamu. Mtume mzee, laisa min albirr, hivyo unavyofanya si kheri, wala tafaal, usifanye hivyo. Uislamu una pahala pake, kila kitu sehemu yake. Inna libadanika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan wa inna libatnika alayka haqqan wati dhi kulli haqqin haqqahu. We Uthmani, huu mwili sio kuufungisha saumu utapata madonda ya tumbo. Siku nyingine we kula, usifunge siku nyingine, na si kuswali usiku kucha kila siku, siku nyingine lala pia. Lakini mkeo hauko naye vizuri, japo manake kuna mtu ni husnuddin, ni hasanuddin, ni mzuri wa dini, lakini sayyiatul khuluq. Na si ndo tuko hivyo jamanini? Yani kuna mtu ukimtizama ni hasanuddin, na wengi tu tumejaa, ni mzuri wa dini, wallahi takbiratul ula yuko hapa, ndo muadhini, kabla iqami sala na mswaki na kilemba, kanzu yake inakaribia magotini, ni hasanuddin, lakini sayyiatul khuluq, tabia zake mbaya, hata mkewe hamuelewi. Uislamu haumtaki mtu huyu. Lakini kuna mtu mwingine sayyatuddin, dini yake mbaya, lakini husnul khuluq, ana tabia nzuri, analea mke mzuri, watu wakifiwa anakwenda. Hawa watu wote ni wrong, hatuwataki. Tunamtaka mtu ni hasanuddini wa husnul khuluq. Muislamu awe na yote haya, awe mzuri wa tabia na awe mzuri wa dini. Hataki mtu kweli anasaidia wageni lakini hasali, kweli anajali mke lakini hafungi saumu. Hawa wote ni wrong hawa. Wewe ukoje? Hivi unajua dini ni 100% nzima, 25% tu ndio inapatikana msikitini mabwana. 75% ya dini iko nje ya msikiti. Kuna maisha ya muamala huko, kuna muashara huko. Wallahi ukifeli huku kuja kukimu sala hakuwezi kukakuokoa chochote, na hizo ndo kesi zitanguruma siku ya Kiyama hizo. Nyumba yako ikoje? Familia yako ikoje? Mtume akamwambia usifanye mambo kama haya Uthman. Alafu Mtume akasema hivi, ana atkakum wakhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu kuliko nyote. Asumu wa aftiru, lakini utakuta nafunga siku nyingine nakula tu mchana mpaka watu wasema huyu hatakuja kufunga tena. Usalli billaili wa anam, mara nyingine nasali, siku nyingine nalala na relax. Wa utazawaju nisa, na hata sina mke mmoja, naoa wanawake. Fanya hivi, umpe haki zake, umjali, umsikilize, kwa sababu mwanamke usimtoe machozi. Kwa hiyo kila mwenye kumdondosha machozi mwanamke huwa anapatwa na mikosi mikubwa.
Lakini pia ukijitahidi Muislamu, mke wako mpenzi akadondosha machozi ya furaha, pia moyo ukiwa una habari njema, moyo ukifurahishwa mpaka mkeo kwa zile raha unazompa akadondosha machozi, haya machozi yanashuka na material ya baraka. Ukisikia baraka, fahuwa jundun min junudillah, baraka ni katika askari wake Mwenyezi Mungu. Mambo yetu magumu kwa sababu yamekosa baraka. Baraka ni kitu kikubwa Waislamu. Angalia dua zote zimefungamana na kuomba baraka. Allahumma barik lana fi ma baraka, unaona ni kitu kidogo. Mtizame mwanamke mmoja Ummu Sulaim, siku hizo ana mumewe Abu Talha, alikuwa na mtoto wao anaumwa. Abu Talha akarudi usiku, anamuuliza mtoto, kaifa halu waladi, mtoto anaendeleaje? Ambia mtoto leo ndio yuko vizuri kweli kweli. Kumbe mtoto kisha kufa, kisha mkosha, kisha mzika. Tasanna'tuhu, alafu kajilemba akapaka wanja, alafu takarabtuhu al-asha, akaambia mume wake twende tukastareheke ndani. Wakafanya tendo la ndoa. Walipofanya tendo la ndoa, ambia mume wangu nilisubiri kwanza upumzike urelax, lakini mtoto kisha kufa. Akaambia we mwanamke balaa kweli, siku za misiba watu hawafanyi mambo ya harusi, umenikosea, siko radhi na wewe, nitaenda kukushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kushtaki. Mtume anamuuliza, awarastumu laila, usiku mlifanya kitendo? Ambia ndiyo tulifanya. Angalia Mtume alichokifanya, sema barakallahu fi lailatikuma. Mtume akaomba baraka, Mwenyezi Mungu autilie baraka huo usiku huo, autilie baraka usiku huo, autilie baraka tena. Ambia ndiyo, huyu mwanamke ni hodari, yeye kaumia zaidi kubeba mimba, lakini kakuhurumia wewe, mimi naomba dua ya baraka. Yule mtoto alizaliwa, kisha Mtume akampa jina, asema samaitumuhu Abdullah, akampa jina Abdallah. Lakini baadaye yule mtoto kwa ile dua ya baraka ile alipata watoto 10, na wale watoto wote wakawa hufadhan likitabillah, wote wakawa mahafidhi wa Qur'an. Hafidhi mmoja atatoa watu 10 motoni, amekosa nini? Mtume aliona hapa ndo pa kuomba baraka. Sasa usione kwamba hawa watu wa nyumbani hawana maana yote kuhusiana na ilaka ya maisha yetu. Mke wako akicheka na watoto wakafurahi, lile chozi lake wewe unabarikiwa. Na waliobarikiwa baada ya kuingia na ndoa, nitawaambia hivi. Kwanza, watu wengi kabla ya kuingia ndani ya ndoa hawakuwa na chochote, lakini alivyoingia ndani ya ndoa kapata gari, kapata nyumba, anafanya mambo aso ya mudu. Hata ukimuuliza hizi gari ulipataje na hizi nyumba na haya maisha, sielewi bwana, Mungu tu kafungua. Huyo ana muamala mzuri na mke wake, ana muamala mwema. Hata Mtume rehma na amani juu lake alikuwa na muamala mzuri na Sayyida Khadijatul Kubra. Alivyomuoa bibi huyu, Mtume alifanikiwa mambo mengi sana. Hata Allah anasema wajadaka ailan faaghna, tulikukuta we maskini, tulikutajirisha kumuoa Sayyida Khadija. Hata siku tunakomboa msikiti wa Maka, Mtume anauliza faina tanzil, tukuwekee wapi hema lako? Asema insibuni khaimata mama kabru Khadija. Mimi kuonesha ushindi sikufika hapa, jamban ala jamb, bega kwa bega, sapota ya Bi Khadija. Leo mimi niwekeni makaburini pale alipolala mke wangu pale Khadija pale. Kanipigisha hatua. Waarabu wasema inna waraa kulla rajulun adhim imraa, kila nyuma ya mwanamke, kila nyuma ya mwanaume alioleta mabadiliko makubwa katika hii dunia, nyuma yake kuna mwanamke. Hatuwezi kuwa kitu sisi bila ya wanawake Waislamu. Tuwatendeni kheri wanawake, tuishi kwa kheri na wanawake. La mwisho kabisa, nilipata simu ya kusikitisha, na huu ni muamala mbaya tunaoishi na wanawake. Mwanamke mmoja anatueleza ameolewa mke wa pili, mwanaume kamwahidi atamsaidia, atamheshimu, lakini hampi zamu. Na hili ni tatizo kubwa leo katika jamii Waislamu. Mtume anasema salieni majeneza nyumbani ili watu wapate tadhkira, tangazeni ndoa msikitini. Lakini sisi ndoa zetu za siri, sijui tunazitoa wapi ndoa hizi za siri. Waislamu, zamu ni kulala. Utafufuliwa umemili siku ya Kiyama upande mmoja wewe. Wanawake hawana haki. Unamuoa mwanamke kwa siri, hana zamu. Maskini we, hata singlet yako ya kufua ndani hakupo, na utaki hata ndugu zako wamjue, humtambulishi mwanamke huyu, hajulikani ma hiya mutallaka wa ma hiya mutazawija, ameolewa ameachika.
Huku ndio kumdhalilisha kwenye mwanamke. Unakwenda tu mchana. Aliosema maneno haya nani? Eti unamuogopa mke wako? Hapana. Ibn Taymiyyah anasema ili uoe mke wa pili, mambo matatu yaweke mbele: istitaa, uwezo; aladala, uadilifu; wa sihatul jasad, na uadilifu. Ulale na mkeo, utoke na mkeo, huyu hawezi. Allah anasema wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, huwezi baki na mmoja, tamaa za nini? Utachomwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke akaambiwa nitakutunza na kuoa kwa siri kidogo. Na mimi namwambia mwanamke anayekuambia kuoe kwa siri usimkubalie, si muoaji huyo, hatakupa heshima na wala hatotangaza. Basi akamuoa, akamkatishia safari yake ya maisha na masomo. Basi ikafikia yule mwanamke hapati zamu, yule mwanaume hampi thamani, mara nyingine matumizi hampi, nitapata wapi mimi? Basi kwa sababu wanawake wamekaa wasiwasi, mamake akamwambia lipo tatizo, hembu tuchupe, yani wachupe mipaka ya Allah. Wakaenda mpaka kwa mganga. Walivyofika kule kwa mganga, mganga akaambia mimi ndo naitwa mzee Uliza Kaja hapa Tawire, atakupenda au nataka nimpeperushe nabii mkubwa aondoke? Lazima si hataki dhambi, ajue tu ana mke. Basi mganga yule ikafikia hatua akamwambia, we mama, mimi nitapaka dawa alafu nitakuzini sasa hivi, halafu itakuwaje? Ambia tena, nikishakufanyia hayo usioge mpaka ukakutane na yule mume wako. Ukishakutana naye basi mambo yatakuwa sawa. Binti anamwangalia mama yake, mama vipi? Ambia itabidi ukubaliane na hali ili tufaulu. Sasa ndio kashatutelekeza, kashatuharibia maisha, ndio ushakuwa na vitoto, tutafanyaje sisi? Maskini mwanamke akaingia katika majanga ya uchafu, sababu ni wewe unayefungamana msikitini, humjali, humthamini. Kisha akarudi nyumbani kwake baada ya mwezi kutizama nafsia yake, anaanza kutokwa na vidonda na mapele. Akamrejea tabibu hospitali kwenda kupimwa, akaonekana ni mwathirika wa HIV. Haya yote mimi nilikuwa najua nikiolewa na kuja kufurahia, mpaka nimefikia stage hii kumpenda huyu mwanaume, haoni hata thamani ya upendo wangu, ya Rabbi. Sasa anauliza nitafanya nini ustadhi? Huyu na mkewe nishamwambukiza ukimwi, lakini ni machumo ya mikono yake. Sasa unasemaje? Nimwambie? Nikimwambia ataniua, namjua tabia zake. Nidai talaka niondoke zangu. Hii ni sehemu ya mifano, kwa sababu wanawake, arrijal qawwamuna ala nisa. Msimamie vizuri mkeo. Leo wanawake mmewadhulumu. Ukiona wanawake wengi wamependeza, wamejipendezesha, humnunuli nguo, lakini mkeo anapotoka ujue leo mwanamke anajitafutia yeye mwenyewe riziki. Umeona wapi mambo kama haya? Anauza mama ntilie maskini, ni mkeo huyu, anahangaika, ni mkeo. Na ukija msikitini, subhanallah, mkeo anahangaika. Haya mambo hayapo. Allah anasema wakarna fi buyutikunna, wakae kwenye pembe nne za nyumbani mwao, alafu wewe nenda kaombe riziki, Mungu atakupa riziki yako na yake. Ukimwachia mwanamke akiziniwa unafungu, akiziniwa mwanamke unafungu. La mwisho nisiongeze, wema waliopita ilikuwa mtu akifa wanashangilia kwa sababu katamka shahada, lakini mtu ilikuwa akioa wanalia kama msibani. Kwa nini? Kwa sababu dhambi yoyote atakayoitenda mikononi mwako na wewe utaajibika, utakuwa masuhulia. Hivi sasa tuko hapa kwenye Jumaa, mke wako yuko position gani Muislamu? Au ndio yupo kwenye vibanda vya Tigo Pesa makwapa wazi? Itakila, muogope Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hutuba ya leo inasema tuwatendee wema wanawake, na hutuba hii biidhnillah tuna mhadhiri Sheikh Dimoso pia naye atakuja kukazia kazia, mtamsubiri yeye ni mwerevu zaidi na ana ustadi zaidi kuongelea habari za kina mama, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutakoma insha Allah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.